Ndio pale mwanamke unamuuliza, mbona sasa kama unapata hayo mateso yote, mbona bado upo hapo hapo? Wewe acha, tunalea watoto wangu. Mtoto wake wa mwisho ana miaka 20. Analelewa huyo. Kumbe hana pa kwenda, wazazi waishaga kufa, familia ikasambaratika. Yeye amebaki tu anazingizia, watoto wangu, ingekuwa si watoto wangu mimi ningeondoka kabisa. Ndoa imekuwa kama makohozi. Unayafahamu makohozi yakikaa hapa? Kuna kipindi huwezi kuyameza. Hujasikia kuna kitu kinanikereketa kifanya ha hakitoki. Ndio ndoa za baadhi ya watu zilipofikia. Kwa unapozungumzia ndoa umegusa maisha ya watu. Hasa wanawake kwenye ndoa ni waathirika kuliko sisi wanaume. Kwa sababu mwanamke anaweza akaachika pamoja na uzuri wake, akafika nyumbani akakosa wa kumuoa. Lakini mwanaume sidhani hata akitaka baada ya siku 3 aoe 7. Yeye asichagui tu, atawapata. Lakini mwanamke si mpaka upendwe na we upende. Maana kuna kupendwa alafu mimi sipendi. Kuna mwanamke unaweza kumchumbia, dada, naomba nikuoe, nimekupenda sana. Anakwambia wewe, mimi, hebu jishushe wewe, mimi. Lakini mwanaume akitaka kuoa, yes, anaswaganya tu, anaangalia mimi mradi nioe, hata 100 kwa siku anaweza akaoa. Kwa hiyo utakuta waathirika wakubwa wa ndoa ni wanawake. Na kwa nini ni wanawake? Kwa sababu wanawake wengi hawajui. Wengi katika ndoa wanawake mnafata mali, hamfati furaha. Kinachotafutwa kwenye ndoa cha kwanza ni furaha. Ndoa ikikosa furaha, hata kama mme wako ana hela nyumba nzima, hizo hela usiwezi kuona kama ni kitu. Au mnasemaje? Mwanaume tu awe na gubu, akiingia anasema, akitoka anasema. Ukikohoa, mbona unakohoa sana wewe mwanamke? Wewe mbona ni kufunzwa kwenu nini? Ukicheka, mbona unacheka sana wewe mwanamke? Mwanamume mwenye gubu, maana mwanamume mwenye gubu ni afadhali hata ndugu wa mume. Gubu la ndugu wa mume wenyewe ni msosi, tukiwapa chakula gubu linafanya nini? Linaishi. Lakini wewe ukiwanyima utajua gubu lao liko wapi. Nakwambia kaka yetu ameoa huyo mwana, ni mchoyo huyo mama huyo. Lakini wakifika ukiwapa watakusema, lakini wengine wanakutetea, tumekula chakula chake. Mtoto wa watu hana shida. Lakini gubu la mwanaume ni balaa. Unaweza ukavunja kikombe anachopenda kunywea chai. Unajua kuna mwanaume anakuambia mke wangu niwekee chai yangu kwenye kile, kuna kikombe anapenda. Sasa bahati mbaya umekivunja kile kikombe. Akirudi kutoka kazini unamwambia mume wangu kile kikombe unachokipenda kimevunjika. Basi ataanza saa moja jioni hiyo. Kikombe changu we mwanamke, kikombe changu. Hivi ulianzaje kwanza kukivunja kikombe changu? Ilikuwa jambo ni hadithi kwanza. Unamhadithia anakaa, mke wangu kikombe changu. Basi akikamata kikombe changu mpaka saa 4 usiku, kikombe changu, kikombe changu, kikombe changu, kikombe changu. Mnalala, unajua amefanya nini? Saa 7 usiku nakuta anaamka. Mama Abdalla, hebu amka kwanza unieleze. Unajua sijakuelewa kikombe changu kimevunjikaje? Kuolewa na mwanaume mwenye gubu, hata kama atakuwa na pesa, nyumba ikajaa, hauwezi kuona ladha ya pesa. Kinachotafutwa katika ndoa, si Mungu amesema? Anasema Mwenyezi Mungu, waja'alna bainakum mawaddata wa rahma. Katika ndoa amejalia vitu vingapi? Kajalia mapenzi na huruma. Mapenzi, hivi vitu vinaenda pamoja. Ndoa yoyote ambayo itakosa mapenzi haiwezi kuwa na huruma. Utamhurumia mtu ambaye humpendi? Ukimuona unampenda mwanaume lazima umhurumie. Mume wangu akaka ugali, jamani ametoka kazini amechoka. Maana yake unampenda, usiseme tu unamhurumia. Kuna mwanamke Mungu unasikia, mimi simpendi lakini namwekea tu, namwekea tu lakini simpendi. Muongo. Mapenzi yamefanya nini? Yamejificha, anampenda.
Kwa sababu huwezi kumhurumia ambaye umpendi. Wewe hujawahi kuona mwanamke akitaka alale huko huko, atakula huko huko, atajua mimi nakula ugali wote namaliza, na anamaliza kweli. Maana kuna wanawake wanafukia ni balaa. Kuna mwanamke anaanza kula toka anapika, anaonja chumvi, anasikia chumvi kama imekoza, anaonja finyango tatu za nyama, alafu anaonja zingine tatu, akwambia mafuta sijui anakereketa, alafu anaongeza zingine tatu, anakuambia ngoja nisikize kalimeo kama kamekoza. Sasa si nyama yote itaisha. Huyo hana huruma. Lakini mwanamke mwenye huruma lazima awe na mapenzi na mume wake. Kivipi? Hawezi kula mume wake hajafika, hata kama ni saa 4. Mimi nachukua mfano kwangu, sio vibaya kuchukulia mfano. Semeni basi mashallah. Mimi mke wangu sio vibaya, msijisikie vibaya. Maana anasema wa amma bi ni'mati rabbik fahadith, ama neema mlizopewa na Allah zihadithieni. Na miongoni mwa neema ambazo mimi napaswa kuzihadithia ni mke niliyopewa na Mwenyezi Mungu. Ni mtoto mdogo lakini ananifanya ninawiru, unaambiwa. Tuseme la ilaha illallah. Mke wangu mimi hata ikitokea nimechelewa, labda njaa imemuuma sana, ndo atakupigia simu yangu, kwa kweli naona umechelewa, acha mimi nile, niruhusu nile. Lakini kama ni saa 3 saa 4, nafika. Sema mimi nikilishwa huwa sishibi, naweza nikamaliza hata matonge 4 yale ya hivi, yani ukiwa unanilisha. Sasa sipendage anilishe, lakini yeye huwa anapenda anilishe. Ndio mapenzi yenyewe ya ndoa. Lakini kuna vijana ume ukilisha mbaya, niondolee, unaniletea na unataka kuniletea shida hapa, unanilisha unilisha kitu, si utapeli, unataka kunitapeli. Kwa hiyo mwanamke au mwanamume akikupenda lazima afanye nini? Akuhurumie. Ndio Mungu amesema lazima akuhurumie. Na kuna msemo unasema ukikosea kwenye kuoa au kuolewa umekosea nusu ya maisha yako yote. Kuna watu walipoolewa wakakaa kwenye ndoa miaka 5, walipoachika maisha yao yameharibika. Na kuna watu wanakaa kwenye ndoa ameshika lile bomba lile, nitafanya nini? Nyumbani ni usukumani ndani ndani kule, na mimi ndo nimezoea mjini hapa. Basi analikamatia lile bomba kikiri kaka, hapa hatoki mtu, kikiri, matusi yote mwanao, hapa sitoki. Kwa hiyo lazima muangalie kabla ya kuolewa, unaolewa na nani, kabila gani? Maana hizi kabila nazo zinatoa tafsiri, mjue. Sijui mnanielewa? Kwa mfano mimi ni Mgoma wa Kigoma, si ndio? Asili ya kabila yetu kutoka huko ni wachawi, kutoka huko. Si ndio hivyo jamani? Kama kuna mtu anawajua Wagoma anajua asili ya Wagoma, kabila yetu kutoka kwa mababu zetu. Yeye bora akose hela, lakini amiliki nini? Uchawi. Lakini ndio maana utaona Wagoma hawana lugha yao maalum zaidi ya Kiswahili. Kwa sababu gani? Wagoma walipokuja wa missionary wale kuingia wakakutana na Wagoma, Wagoma walikataa kuwa Wakristo. Kwa sababu Wagoma kuanzia kulala kwao ilikuwa ni mila, kula kwao ilikuwa ni mila, mila ambazo hazikubaliani na Mungu, zilikuwa mila za kishirikina, kutambikia sana. Walipokuja Waarabu kuwafikishia ujumbe wakafanya nini? Wakawapokea. Waarabu wakawaambia lugha yenu inaendana na ushirikina sana. Kwa hiyo Wagoma walipoamini kuingia kwenye Uislamu wakaacha lugha yao, wakaacha kila kitu, wakaingia katika Uislamu. Lakini hata walipoingia katika Uislamu bado wengine walikuwa na hama na ndundu zao. Ndio maana utakuta katika Wagoma kuna mtu anaitwa Lubango. Lubango, mfano mimi naitwa, babu yangu anaitwa Lubango, ni mzimu. Ndio maana yake ni nini? Umeona Lubango maana yake ni mlima ambao kulikuwa mizimu mingi, ndio unaitwa Lubango. Sasa wenyewe wala hawa Wagoma walikuwa wakitaka kuoa, alikuwa lazima kitu kikao cha familia, unaenda kumuoa nani kutoka katika kabila gani? Sasa hivi kabila hatutaki, kwa sababu kabila zinatuletea fitna, si ndio? Sisi tuna la ilaha, tunachoangalia huyu mwanamke naenda kumuoa ana dini gani, ndio jambo la kwanza, si ndio?
Naenda kuoa huyu mwanamke, dini yake ni dini gani? Wewe si Muislamu, unatakiwa wewe dini gani? Lakini ukishajua ninayemuoa ni Muislamu, cha pili utakachoangalia ni nasabu yake, familia ninayomtoa ni aina gani? Kwa sababu wewe unaweza kwenda kuolewa familia ambayo baba yako mkwe ni mlevi, anashinda baa. Mama yako mkwe yeye ndio mpika ile gongo, yani ile gongo yenyewe anapika mama mkwe. Sawa sawa, eh? Wifi yako mmoja ni baamedi, wifi yako mwingine mpiga mdundiko wa rusha roho. Hebu niambie, ukipata matatizo hii kesi unapeleka wapi kwa hao watu? Sasa mabinti zetu sisi ukiwaambia hivyo wanaona kama unawatukana. Yeye akishaona mwanaume amevaa suruali inaning'inia chini ya makalio, utafikiri haja kubwa na ndogo inataka kuporomoka kwa pamoja. Anasema nimepata mimi, mashallah. Ameliwa tayari. Unaolewa na muhuni, mtu anavaa suruali inaning'inia chini ya makalio, mwangalie kiatu, mguu wake namba 5, anavaa kiatu namba 20 kwa makusudi. Hajakata kona, kiatu ndio kinaanza kuonekana, jua mkwe wangu huyu. Alafu pembeni na wajinga kama wenzake saba, anaambia mwanangu, leta mistari tudunde mbele ya mkwe. Wanaanza chiki chiki cha, chiki chiki cha, mimi cheese, akili zangu fyatu, na tereza kama chatu. Unasikia wajinga wenzake, kamua baba, kamua, kamua. Ndo mkwe wako huyo, niambie, sema ukweli. Huyo ndio mkwe aliyokuoea mtoto, inna lillahi. Lakini hao mabinti zetu ukiambia bwana huyo mwanaume akufa, mama niache, niache, kama tabu naijua mimi. Unaona kizazi chote cha leo tunazaa watoto ambao kutoka, yani mama unakuta kutoka huko nyuma ni watu ambao walikuwa wamenyooka kile kizazi chao, lakini mtoto wako amekuwa wa kwanza kupindisha kizazi, kwa sababu anaenda kuzaa watoto ambao wamefuata ukoo mbaya, tabia zao zinakuwa ni mbaya. Unachanganya na ukoo wenu, ukoo wenu unakuwa haueleweki. Unataka pepo, unataka moto, yani upo upo tu. Na yasema haya sio kwamba nakusudia kufurahisha. Hata nyinyi chunguzeni katika ndoa mnazoishi na hao wanaume ambao mmeishi nao kwa muda mrefu. Wewe unafikiri unaishi na mwanaume njia unazozipita unataka? Si kwa sababu unakataa kuzaa na baba tofauti tofauti. Unasema acha tu nikamatie hapa hapa. Kwa sababu wanaume wengi leo tunataka tupate furaha ndani ya nyumba, furaha ambayo hatujaiweka. Wasichokijua wanaume, furaha ya nyumba inawekwa na mwanaume. Kwa sababu huwezi kupata mke bora kama wewe mwanaume sio bora. Leo mwanaume unakuta la, mke wangu sio mcha Mungu. Wewe ni mcha Mungu? Jana nilisema, unakuta mwanaume anasema mke wangu asali, mimi nitakuacha. Wewe mwenyewe unasali? Mke wangu aniheshimu, wewe unamheshimu mke wako? Kwa sababu sidhani kama ikiwa wewe utamheshimu mke wako na mke wako atakudharau, sidhani. Wanaume wengi hatuwapi heshima wake zetu wanayostahili. Haumpi uhuru mwanamke uhuru wa kuuliza. Yaani ndani kuna mwanamke yeye kinachoamuliwa na mume basi ndio hicho hicho. Haruhusiwi kusema, haruhusiwi kutoa mawazo. Hii sio ndoa, huu ni ubabe. Nyumba inaitwa ni halmashauri, kama unavyoona halmashauri ya wilaya ya Nyamagana, na nyumba yako ina halmashauri na ina kata na ina mkoa. Nyumba we, halmashauri kuu ya nyumba ni wewe na ni mume na mke. Mnakaa chini mna discuss. Mke wangu, huu mwezi kwa kweli ni mgumu, unaonaje matumizi? Kwani kwa siku tunakula shilingi ngapi mume wangu? Na ndio sera ya Uislamu. Uislamu hautaki tu mwe mnakula ovyo, kwamba mkipata mnakula tu, mkipata mnakula tu. Mnatakiwa mjenge hawa watoto wanakuwa, muandae future yao. Kuna watu mmepanga leo na wala hamjajua mtajenga lini. Kazi yenu kula tu na kununua nguo zaidi. Kwa halmashauri ikikaa mnajadiliana, mume wangu hapana, kwa kweli tupunguze vitu visivyokuwa na muhimu. Halmashauri imekaa. Lakini kuna wanaume hilo hakuna. Hapa kuna mwanamke yupo, mke wake anafanya kazi serikalini au anafanya kwenye kampuni, wallahi hajui mume wake anapokea shilingi ngapi. Lakini cha ajabu hawara anajua mume wako anapokea shilingi ngapi. Tena hawara ndo anakupangia wewe mke wa ndoa matumizi. Bebe, na ni wezi hawa. Wakati mwingine msiwalaumu wanaume, ni wezi. Akishalinyanyua hilo jicho utafikia amekula kungu na akamkuta mwanaume mwenyewe bwege, Mwanaume mwenyewe ana sura mbaya, lakini anasifiwa, baby jamani una sura nzuri. Unasikia anachekesha, mimi ni hatari. Mwizi huyo, jambazi. Nilikuwa na mwanamke mmoja nimemuoa, siku moja tumekaa, ni Mzanzibari, siwezi kumtaja kwa sababu klipu hizi zinaenda mbali. Siku tumekaa sasa, kuna mtu alinilipa hela zangu kama shilingi 800,000, anaziona. Akasogea karibu yangu, anashika kucha kucha, anafinya hivi. Alafu ananiangalia hivi. Baby, unajua Mama Abdalla hapo jirani ananionea wivu. Nikamuuliza kwa nini? Wewe ni mzuri sana mume wangu. Mimi mwenyewe najijua sio mzuri. Nikajua una lolote unataka 800,000 zangu, sikupi hata shilingi 10. Akaachia na mikono yenyewe akakaa pembeni. Wewe naye mwanaume usifu, kwambia lini ushanisifu wewe? Lini ulishakaa humu ndani ukaniambia nina sura nzuri? Lini? Leo ndo nimekuwa na sura nzuri. Niondolee fujo hapa, hela sikupi hata 100. Nyie muone. Na wewe kwa sababu umependa, una viela vyako umeokota kwenye mgodi huko, unatoa tu. Ukishaondoka usiku anakutumia message, nimekuona baby, mashallah, una macho ya vikombe. Wewe mwenyewe uko unasema, jamani kumbe mimi mzuri. Una nyusi za hariri, una kitofu cha Lindi, una tumbo la kompyuta. Unasikia hadi mwanaume, mashallah, niambie baby unataka shilingi ngapi? Unatia mzigo. Watoto wanateseka na njaa. Ndio maana akasema zinaa inaleta umasikini. Na kama hujaacha kufanya zinaa mwanaume, kama mwanaume hajaacha kuwa na vidumu vya pembeni, utakufa maskini. Unaweza ukafa bado una hela, lakini umaskini ninaozungumzia sio hela tu. Lakini na nyie nao wanawake mnatengeneza, nyie mliolewa sasa, mnatengeneza mazingira ya kukimbiwa na waume zenu. Kwanza wanawake wengi sio wasafi, hamko romantic, mpo mpo tu. Kuna mwanamke ukikutana naye haeleweki, mbele kama nyuma, nyuma kama mbele, akicheka kama anakohoa, akitabasamu kama anajisaidia. Wallahi mikono hii imeharibika. Mwanamke akimpapasa mume wake, mikono hii imechanika chanika, utafikiri ni fundi randa. Basi akimpapasa mume usiku, nasikia unaniumiza mke wangu, taratibu jamani, utaniua. Mwanamke lazima uwe, kuna neno sitaki kulitumia, ni la Kiingereza lakini halifai. Usijaribu kuwa mbele za watu unasema wewe mwanamke uko sexy, ni kosa. Kwa lugha ya Kiingereza ni matusi haya. Sema watu wanasemaga matusi, lakini kwa sababu ni Kiingereza, unajua hichi Kiingereza nacho ni hatari sana. Yaani leo mtu akijua Kiingereza anaonekana wa thamani, au unasema uongo? Unamkuta amekaa, kama ni mwanamke umeenda ofisini, mwanamke sasa kapewa ofisi, unakuta yuko, you know, you gonna let me know. Mwanamke lazima uwe romantic, uwe romantic kwa mume wako. Wallahi kuna mwanamke hapa yuko na mume wake ndani, watu hawa watoto waishalala, wako chumbani mwao, bado amevaa nikabu na hijabu inaburuza mpaka chini. Huyo mwanamke anamtengea chakula mume wake, simu iko hapa na nikabu, mikono inaning'inia karibu mume wangu. Mwanamke unatakiwa kama mko wawili na mume wako, hili ni darasa. Mko wangapi? Vaa tight ili umtight vizuri, akili mkae sawa. Akipeleka mkono kwenye chakula nafikiri ni sahani, kumbe ameweka chini. Lakini mwanamke unanuka ukwenyenye si ukwenyenywe, ukurutu si ukurutu, uvumba si uvumba, haueleweki. Mtakosa kuacha, wanaume watakosa kuwakimbia, watawakimbia. Mwanamke una mdomo kuliko hata cherehani ya zigizaga. Mume yuko kwenye neno moja, wewe uko kwenye 10. Niache. Bibi Aisha, sema la ilaha illallah. Bibi Aisha, Mtume anasema nilikuwa nampenda Bibi Aisha kwa mambo mangapi? Kwanza umbo lake. Bibi Aisha alikuwa ni English figure, alikuwa na hips. Sio vibaya kusema alikuwa na nini? Riwaya zinasema chanzo cha majeneza kwenda yamefunikwa, kwenda majeneza yamefunikwa shuka juu. Chanzo chake ni alipokufa Bibi Aisha, alipowekwa kwenye jeneza zile hips zikachomoza. Angalia alikuwa ni ana umbo gani? Swala ala nabi. Wakaona ni mke wa Mtume, hawezi kwenda hivyo, funikeni. Lakini jeneza kwenda wazi ndio hasa watu wapate ibra. Yaani jeneza Watu wakiwa wanaona maiti naenda likiwa wazi, watu wanaona ndio sawa sawa kabisa, lakini walipomweka Bibi Aisha mle kwenye jeneza, zile hips zikafanya nini? Zikachomoza, wakasema funikeni, ni mke wa Mtume. Mtume alikuwa akimsifu, anasema alikuwa mwanamke mulami liluyuni, mwanamke mwenye macho mapana, na alikuwa akiyajua kuyatumia kwa Mtume kweli kweli. Bibi Aisha kuna siku alikuwa analia mbele ya Mtume, machozi si yanatoka kwenye macho. Nyie si mnajua mtu akilia lazima awe na sura mbaya. Hata uwe na sura nzuri namna gani, ukilia lazima sura iharibike. Wewe kama unabisha, jaribu uchukue kioo ufanye tu. Fanya tu mazoezi, fanya. Chukua tu kioo, fanya. Uone sura yako itakavyoharibika. Sasa Bibi Aisha alikuwa mbele ya Mtume siku hiyo, machozi yanamtoka mpaka Mtume anasema mke wangu analia ndo anazidi kuwa mzuri. Unajua kuna kilio cha kulia mbele ya mume na kilio cha kulia msibani. Bibi Aisha alikuwa analia kilio cha mbele ya mume. Nyinyi mnachanganya habari. Kilio cha kulia mbele ya mume unaenda kulilia msibani. Kilio cha msibani ndio unaleta mbele ya mume. Bibi Aisha alipokuwa analia, Mtume akayasifu machozi ya Aisha, akamwambia ya Aisha, aliuyunika kataswiru dum'u kama taswiru nabi'i fi turabi tuqa. Mke wangu, wallahi macho yako yanatoa machozi, utafikiri ni chemchemi, utafikiri ni maji yanayotoka katika chemchemi yenye kuteleza. Kwa nini? Alikuwa anakitendea haki kilio chake, alikuwa anajua analia mbele ya nani? Analia kwa mapozi. Ukiwa unalia mbele ya mume, lia kumshawishi akubembeleze. Unalia ile lakini wake zetu wasema, kama ni moto sikia bagabo ndafuye aranyisha bagabo. Kwa lazima ujue mume wangu anapenda nini. Basi ukishajua kile kiungo anachokipenda mume wako, kuwa unamchapia hicho mnapokuwa nyinyi wangapi. Ukiwa ni mwanamke unasema mume wangu mimi huwa napenda nitembee. Maana kuna mwanamke akitembea, namna anavyotembea anakatika. Yaani akiwa anatembea ule mwili unakatika, ule unakatika pap, unarudi. Kuna mwanamke akikanyaga kushoto kunatikisika kulia. Au unasema uongo? Si, akikanyaga tu kushoto kulia kunaitika ti. Basi ukishajua mume wangu anachanganyikiwa hapo, basi mle chumbani hata kama huna kazi, unajipitisha pitisha. Unazungumza naye huko unatembea. Mume wangu habari, utakula nini? Huko unatembea. Chakula hatotaka, utasikia chakula baadaye, mke wangu njoo huko kwanza. Chakula baadaye. Lakini wake zetu sisi, anatembea mbele ya mume utafikiri mgambo wa manispaa ya Mwanza. Yaani ni mwanamke yupo kwenye ndoa haeleweki anataka nini? Anataka ndoa, anataka kipigo, haeleweki. Mungu atupitishe salama kwa kweli. Ya nukuri kwimana bagabo, haki ya Mungu. Biranshisha jewe bagabo. Yeda wewe. Si sawa? Ndio maana ndoa nyingi zina, kwa sababu lazima muelewe kwamba sisi tunaoa pamoja na mapungufu yetu yote tulionayo wanaume. Leo imefika hatua mwanamke anamnyima mume wake tendo la ndoa. Mwanamume usiku anamwambia mke wangu nakuhitaji. Unasema niache. Kamuulize Sheikh Abu Jada anajua kama nina jini mahaba. Niache kabisa. Mnampatisha shehe dhambi za bure. Wao wana msemo wao unasema turasangira inzira ndirusangira impamba. Si sawa eh? Na hii ni kauli ya uchoyo wao nao.